Kama namba kamili ya Mungu, siku ya saba kama namba kamili ya Mungu, wakazunguka mara ya saba, ukuta ukaanguka. Sisi ni kitu kimoja, tuondoe chuki ya kidini, tufundishe tu. Mungu asante kwa taifa letu.
Sabato njema. Siku hizi tunashuhudia magomvi na vurugu ya za aina mbalimbali miongoni mwa waumini wa imani moja, wakiwemo baadhi ya viongozi wa dini, wachungaji, mashehe, maustadhi, wazee wa kanisa na kadhalika. Na wote tunashuhudia viongozi wanaondoana au wanafukuzana kwenye nyumba za ibada. Na hata kwenu ndugu zangu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninaona nyaraka mbalimbali kwenye mitandao, na mfano ni yule anayejulikana kama Jicho la Mwewe. Sasa sijui kama yupo hapa uwanjani leo, lakini kwenye nyaraka hizo zimejaa tuhuma nyingi zinazojumuisha matumizi mabaya ya fedha na mali za kanisa, kugombea madaraka, kuajiriana kwa upendeleo, rushwa na kukosekana kwa haki kwenye chaguzi katika ngazi za union, conference na field. Na hata katika madhehebu mengine ya dini mambo ni hayo hayo. Naomba nitoe rai kwenu watumishi wote wa Mungu kutafakari mwenendo huu unaozidi kuota mizizi. Nafikiri jambo muhimu ni kudhibiti tamaa ya mali iliyopitiliza. Dini zina mchango mkubwa katika kujenga familia na jamii zenye maadili mema. Familia na jamii zinazozingatia mafundisho ya dini zinazingatia pia maadili mema na hivyo kupelekea jamii kuishi katika hali ya usalama na utulivu. Lakini kinyume chake, palipo na mmomonyoko wa maadili, vitendo viovu kama vile unyang'anyi, matumizi ya dawa za kulevya, ulevi wa pombe, uasherati, ubakaji, ulawiti na ushoga vinashamiri. Hali kadhalika matukio ya mauaji ya kikatili, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto na wanawake, na ubadhirifu wa mali za umma. Hivyo napenda kuwasihi viongozi wetu wa dini na washiriki wote wa kongamano kusimamia kikamilifu swala la maadili mema katika jamii, kwa kuanzia kwetu sisi wazazi na walezi hadi vijana na watoto wetu.
Mikutano ya Injili nayo hufanyika kwa wakati.